إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa katika siku hii ya Ijumaa ambayo ni Ijumaa ya pili katika mwezi wa Dhulqa'da, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha katika nyakati hizi. Mwezi wa Dhulqa'da ni katika miezi mitukufu minne ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusisitiza tusidhulumu nafsi zetu katika miezi hii. Miezi mitukufu katika Uislamu ni miezi minne: mwezi wa Muharram na mwezi wa Rajab na mwezi wa Dhulqa'da na Dhulhijja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu ndani ya miezi hii nafsi zenu. Dhulma ya nafsi katika hii miezi ni kuwa na matendo machache ambayo yenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, au Muislamu kufanya maasi yanayomuudhi Mwenyezi Mungu katika miezi hii. Kwa hiyo ni fursa kwangu mimi kumshukuru Allah kwa kutukutanisha katika miezi hii na katika msikiti huu na katika mji huu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo Mwenyezi Mungu akipenda, nataka tuzungumze kuhusiana na madhara ambayo anayoyapata mtu mwenye kuikataa sunna au mtu mwenye kukataa kufuata sunna. Sunna, ndugu zangu katika imani, ni mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha mazima ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alipokuja, alikuja ikiwa ni rehma kwa walimwengu wote, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma kuwa ni rehma kwa viumbe vyote. Kwa hiyo Muislamu anapomkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam au akakataa kuifuata sunna, kuna matatizo mengi sana ambayo anayapata kwa kitendo hicho, na kuna uwajibu wa kukumbushana Waislamu kuhusiana na jambo kama hili, ili Muislamu aweze kujinasua, ajitoe katika hilo balaa ambalo ni kubwa na linaweza likaathiri maisha yake mazima na matendo yake, lakini pia akapata hasara katika hii dunia na kesho akhera, badala ya kwenda kulipa thawabu na matendo mema akaenda kuingizwa katika jahannam. Kwa mnasaba kama huu Waislamu, ikawa mimi binafsi nimependa kwamba leo tukumbushane ni yapi madhara ambayo anayoyapata mja pindi anapoikataa sunna au akakataa kuifanyia kazi sunna Au hadithi za Mtume akawa anazisoma tu, lakini utekelezaji na kufuata kama ambavyo alivyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ukawa hakuna. Kuna madhara makubwa sana ambayo ndugu zangu katika imani Muislamu anayapata. Sunna ni nini ndugu zangu katika imani? Sunna ni kila ambayo yaliyothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa matendo yake au kauli zake au takrir. Takrir maana yake ni matukio au matendo yaliyofanywa na masahaba ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaona au ameambiwa au amesikia halafu hakukataza. Hii inaitwa as-sunna at-taqririya. Kwa hiyo matamshi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale ambayo yamefanywa mbele yake akayakubali, hii ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sunna hii ndugu zangu katika imani inavyo vigawanyo tofauti. Ina vigawanyo tofauti kulingana na ahkamu taklifia. Ahkamu taklifia ni zile hukumu ambazo zimekuja ndani ya sheria zikawa zinamwamrisha Muislamu aweze kutekeleza vile ambavyo amri imekuja, ima kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala au kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii sunna ina martaba tano. Kuna martaba ya haram, na kuna martaba ya wajib, na kuna martaba ya mandub au mustahab, na kuna martaba ya makruh, na kuna martaba ya mubah. Hizi zinaitwa katika usulul fiqh ahkamu taklifia, yani ni hukumu ambazo Muislamu anatakiwa kuzifanya zikiwa na martaba au marhala au daraja au ngazi tano. Ngazi ya kwanza ni haramu. Inaweza ikaja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa inaharamisha jambo fulani. Wewe kama Muislamu hutakiwi kusema kwa sababu Mtume ndio ameharamisha, kwa hiyo mimi siwezi kufuata, hii ni sunna tu. Sunna inakuja ikiwa na ngazi au daraja ya haramu. Kwa hiyo inapokuja amri ya uharamu, Muislamu anawajibika kutii na kufuata bila kuwa na khiari. Hii ni ngazi ya kwanza ya sunna Waislamu. Kwa hiyo ukiangalia hii ngazi ya sunna unaikuta iko sambamba na Qur'ani, bimaana masadiru tashri'i kubwa kabisa ambazo vyanzo vya sheria ni viwili. Chanzo cha kwanza ni Qur'ani na chanzo cha pili ni sunna. Hizi zinazofuata ambazo ni ijma' na qiyas zote ni mulhaqat za kauli ya Mwenyezi Mungu na kauli ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani ijma' ya wanachuoni haiwezi kupatikana mpaka nasi ya Qur'ani isiwepo na nasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isiwepo. Hapa ndipo tutapofanyia kazi ya ijma' ya wanachuoni. Kisha kuna alqiyas. Qiyas maana yake ni kupimia dalili au jambo ambalo halikuwepo wakati wa Mtume wala halikutajwa, alafu kukawa kuna jambo lingine ambalo limetajwa. Kwa hiyo tunalichukua ile ambalo halikutajwa tunaliambatanisha na lile ambalo limetajwa kwa vigezo na masharti maalum. Sio kila jambo. Sio kila jambo. Mfano katika vitu ambavyo ndani yake kunapatikana riba, imetajwa chumvi lakini haikutajwa sukari. Kwa hiyo tunaangalia chumvi na sukari vinafanana katika kupima na katika matumizi. Kwa hiyo tunaiambatanisha sukari na nini na chumvi katika mlango wa kiasi. Na vitu vingine kama pembejeo, mfano kunde, mbazi hazikutajwa lakini zimetajwa bur na ikatajwa qamh, zinaambatanishwa katika mlango wa riba kwa kutumia kigezo kinachoitwa qiyas. Ala kuli, ndugu zangu katika imani, ni kwamba sheria inachukuliwa katika Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo inaweza ikaja sheria ikawa na ngazi moja ya uharamu, ima Mwenyezi Mungu amesema au Mtume amesema. Kwa hiyo inapokuja ngazi ya uharamu, Muislamu hatakiwi kuwa na khiari. Mfano katika mlango wa mavazi, Mtume alayhi salatu wassalam amesisitiza kwa kusema kullu musbilin finnar, kila yoyote mwenye kuburuza nguo ataingia katika moto. Ukiangalia katika hizi daraja za sunna, tunaikuta hii sunna iko katika mlango wa haramu, kwamba mwanaume wa Kiislamu haruhusiwi kuvaa nguo ambayo inayoburuzika. Kwa hiyo anapoivaa ile nguo anapata madhambi, kwa sababu kuvaa nguo ile mtu anakuwa amefanya dhambi katika madhambi makubwa. Na kigezo cha madhambi makubwa ni sheria yoyote ambayo iliyokuja ndani yake kukataja adhabu anayoipata mtu mwenye kufanya tukio kama lile. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa ajiepushe, akatazike, Na ile haramu ambayo aliyoiharamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na masala kama haya ni mengi. Ukirudi katika kitabu ambacho alichokitunga al-Imam An-Nawawi rahimahullah ambacho ni Riyadhus Salihin, utakuta ni mambo mengi sana. Mlango katika kukataza jambo fulani, makatazo ya jambo fulani, makatazo ya jambo fulani. Inakuja aya alafu inakuja sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna sunna ambazo zina martaba au ngazi ya uharamu. Kwa hiyo Muislamu hutakiwi kufanya lile jambo ambalo limeharamishwa na nani? Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngazi ya pili Waislamu ni ngazi ya ujub au faradhi. Ni sunna ambayo inakuja bimaana ni wajibu ufanye, au sunna inakuja bimaana ni faradhi lazima ufanye. Wewe Muislamu unakuwa hauna khiari katika sunna kama hiyo, unatakiwa utekeleze na unatakiwa ufanye. Mfano mzuri wa Waislamu ni swala yetu ya Ijumaa. Leo Waislamu wanaswali Ijumaa, inatanguliwa na khutba mbili, alafu imamu anaswali raka ngapi? Anatuswalisha raka mbili. Wapi ndani ya Qur'ani swala ya Ijumaa mswali raka mbili? Wapi? Hakuna. Kwa hiyo unakuta kwamba amri ilikuja ndani ya Qur'ani, lakini utekelezaji wake akaja akaufafanua Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo. Kwa hiyo tunapokuja msikitini tukaswali Ijumaa kwa mfumo kama huu, tunatekeleza wajibu ambayo Mtume alaihi salatu wasallam alifundisha. Kwa hiyo wewe ukisema mimi sitaki sunna, haya swali Ijumaa rakaa 7, watu watakutia bakora. Tunaswali ya dhuhuri rakaa 4 Waislamu. Nani katufundisha tuswali rakaa 4? Ni Mtume alayhi salatu wassalam ndiye aliyekuja akaswali rakaa 4. Ukisoma ndani ya Qur'ani, amri zilizokuja kuamrisha Waislamu waswali zimekuja ni mujmalan, zimekuja kwa ujumla bila kutaja kaifia. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam ndiye aliyekuja akatekeleza ibada, tukamwona anaswali, ikawa na sisi tunaswali kama nani? Kama alivyoswali Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akatoa amri, swallu kama raaitumuni usalli. Jamani, msiswali vya kwenu, swalini kama mnavyoniona mimi nikiswali. Kwa hiyo hiyo ni ngazi ya pili ambayo unakuta amri ya Mwenyezi Mungu ya uwajib na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya uwajib vinakwenda sambamba, vinakwenda sawa sawa. Unapoikataa suna katika hali kama hii, huwezi kufanikiwa. Matendo yako utaswali vile unavyotaka wewe, na mwisho wa siku unajikuta unakosea, na baadaye ya kupata thawabu unapata madhambi na unaingia motoni, waliyadhu billah. Hii ni ngazi ya pili Waislamu. Na ngazi ya tatu ni mustahabba. Mustahabba ni jambo ambalo limeelezwa na Mtume alayhi salatu wassalam, walakin laysa ala wajhi alwujub, sio kwa njia ya wajib, sio kwa sigha au tamshi la kwamba ni lazima mfanye. Limekuja kupendekeza au kupendelea kwamba mtu afanye jambo fulani, akifanya jambo hili ni bora. Mfano katika matamshi ya Mtume alayhi salatu wassalam alimwambia sahaba mmoja kwamba fulani ni mwema, lakini lau angekuwa na swali usiku. Sawa? Fulani ni mtu mwema, lakini lau angekuwa na swali usiku. Hadithi kama hii haiji kwamba ni lazima watu waswali usiku, kwamba ukiacha kuswali usiku unapata madhambi, abadan. Lakini ni mustahabban, imekuja kupendelea kwamba watu wajitahidi wafanye nini? Waswali usiku. Wakiswali usiku wanapata thawabu nyingi. Hii ni sigha ya istihbab. Halafu kuna jambo ambalo ndugu zangu ni makruhu. Makruhu ni jambo ambalo Muislamu akiliacha anapata thawabu na akilifanya hapati dhambi. Zote hizi ni ngazi za sunna. Kisha nakuja jambo ambalo ni mubah. Mubah ni jambo ambalo Mtume amelifanya, lakini hakuamrisha watu walifanye wala hakuwakataza watu walifanye, lakini Mtume kalifanya. Ni jambo ambalo tayari ni halali mtu kufanya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, unakuta unapokataa sunna umekataa hizi ngazi tano tulizozitaja, na ukizikataa hizi ngazi tano lazima uharibikiwe tu, kwa sababu kuna amri zitakuja kupitia kwa Mtume, kuna makatazo ambayo yatakuja kupitia kwa Mtume. Wewe ukiyafanya hayo mambo ambayo Mtume amekataza kwa njia ya amri, basi ujue umemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umemwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano, siku moja Mtume alimuona bwana mmoja amevaa kamba kwenye mkono, akamuuliza kwa nini umevaa hii kamba? Akasema minalwahni ya Rasulullah, naivaa hii kwa sababu inikinge na vijichojicho, upepo mbaya, vitu vibaya vibaya, ili inikinge. Mtume akaingiza mkono alafu akaikata, akamwambia lau ungekufa na kamba hii, ma aflahta abadan, Usingefanikiwa kamwe. Na huu ni ujumbe kwa wale wanaovaa bangili za Wamasai, akina mama wanaovisha watoto makamba kamba, si mivuje, kamba nyeusi, kamba nini. Zote hizi ni dalili kwamba mzazi wa huyu mtoto ni mshirikina, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atunusuru. Vijana mashallah, unamwona kijana ni bouncer barobaro kabisa, ana nguvu za kutosha, wallahi amevaa bangili ya Masai, kwamba ile bangili ndio inaleta nguvu ya mwili, nguvu ya viungo. Wenyewe wanadanganywa hivyo, nguvu ya viungo, si nguvu ya nini, upepo mbaya. Na wakati ile bangili unaweza ukaivua ukaikata ikakatika, ukiitupa chooni inakubali kuingia chooni. Haya kuziwia nini? Sasa Mtume alayhi salatu wassalam, amri kama hizi ukizipinga ukasema yani ile ni sunna ile, unakuwa umeingia katika maasi ya makubwa sana ndugu zangu. Bali ndugu zangu katika imani, sunna ni moja katika wasaili tashrii. Yani Mtume alayhi salatu wassalam amekuja kutuwekea sheria kupitia mafundisho yake. Kwa hiyo sisi kama Waislamu tunawajibika kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam katika yale yote ambayo aliyotufundisha, kutokana na ngazi zake. Kuna yale ambayo yana ngazi za wajibu, kuna yale ambayo yana ngazi za uharamu, kuna yale ambayo yana ngazi ya mustahabba, kuna yale ambayo yana ngazi ya makruh, na kuna yale ambayo yana ngazi ya mubah. Muislamu lazima uyajue haya. Unayajuaje? Sio kwenye khutba hapa, hapa tutakumbushana tu, lakini lazima Waislamu wakubali kukaa wajifunze durusi mbalimbali za mashehe. Mashallah, Mwenyezi Mungu amewapa neema ya kituo, durusi mbalimbali, mihadhara mbalimbali. Mtu asiwe mvivu wa kusikiliza, mtu asiwe mvivu wa kufuatilia, mtu asiwe mvivu wa kujisomea, aweze kuyajua haya. Mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ijtanibu sab'a mubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Sigha kama hii ni katika sigha ambazo zina martaba ya uharamu, kwamba haya madhambi saba yenye kuangamiza ni haramun kwa Muislamu kuyafanya mambo haya. Haya matamshi anayasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huwezi kuibagua sunna, huwezi kuiacha sunna, na ndio maana yoyote ambaye anayaacha mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ana balaa kubwa, na hili ndio tunalotaka kulizungumza leo. Ni madhara gani ambayo mtu anayapata pindi anapoiacha sunna? Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka sunna ya Mtume, watu kumfuata Mtume na kufata yale ambayo aliyofundisha ni moja katika masharti ya kutimia imani ya Muislamu. Yaani unapomwona mtu hana imani, mtu ambaye nafsi yake iko nyeupe, hana imani yoyote, ni yule ambaye anayezembea kuifuata sunna. Kwa nini? Kwa sababu unapomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake haitoshi, imani hiyo haipo. Unapomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, imani hiyo haipo. Ni lazima ni imani mbili zinatakiwa zishikamane. Umwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo aliyetuumba akatuweka hapa duniani, anatupa riziki. Mnaona alivyogandisha mawe kwenye huu mji wa Lushoto. Huyu ni Mungu, sio mwingine. Yaani jiwe linaning'inia limeshindwa kudondoka, sio ati sio zito ama hatuzingatii. Mimi nimekuja leo tu, lakini subhanallah, nafsi yangu ilikuwa inasema kweli huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Gari linapita chini, kuna jiwe tena limepasuliwa na lina mpasuko, lakini halidondoki. Miaka nenda rudi, karne na karne, liko hivyo hivyo. Sasa umwamini huyu na umwamini mtume ambaye aliyekuja akatumwa na huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye uwezo, na ufuate yale ambayo aliyoyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa yoyote ambaye hayuko tayari kuipokea sunna katika moyo wake, basi mtu huyo imani yake ni dhaifu na imani yake haijakamilika. Kwa nini ndugu zangu katika imani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema man yuti'ir rasula, yoyote mwenye kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqad ataa Allah, atakuwa amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimtii Mtume basi utakuwa umemtii nani? Umemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia Mwenyezi Mungu akasema katika aya nyingine, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Mwenyezi Mungu anasema, sema ewe Muhammad, kuambia watu wako, ikiwa kweli watu wanampenda Mwenyezi Mungu, ikiwa manake kuna mtu hampendi Mungu, sasa huyo asempenda Mungu ndio basi tena yeye. Lakini kama kweli tunampenda Allah, ambaye katuleta hapa duniani bila kuchagua wala bila maombi, kwa mapenzi yake. Anatupa riziki kwa mapenzi yake, anatufanya tuzaane kwa mapenzi yake. Kila mmoja kamuumba kwa picha yake, kwa kimo chake, kwa macho yake, mpaka vidole vyetu ndugu zangu tofauti, lenzi ya macho tofauti. Ukiwa na smartphone unaweza ukaweka kufuli kwa njia ya lenzi ya macho, lakini mtu mwingine akaenda akaangalia ile simu haifunguki mpaka wewe mwenyewe. Sawa Waislamu, wale wanaosafiri kwenye migration, ukifika hapo unaambia angalia hiyo kamera. Ile sio kuangalia kwa kawaida, ile ni basma, ni fingerprint ambayo inatumia macho. Kila mmoja na macho yake. Kama kweli huyu Mwenyezi Mungu tunampenda, basi tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, angalieni katika hii sigha ya taabiri katika hii aya, fattabi'uni. Sio kwamba nipendeni mimi, nifuate. Kwa nini? Kwa sababu mtu anayedai mapenzi anaweza kuwa muongo, kwa sababu ni jambo lililoko kwenye moyo. Hatuwezi tukafungua tukaangalia moyo wake ukoje. Lakini yule anayefuata ni mara chache kusema ni muongo, kwa sababu anatekeleza yale yaliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni sawa na wewe na mwanamke, mke wako akusifu, mimi nakupenda nakupenda, mwaagize chochote au katika taazi amri zako na sheria zako, hana taimu nazo, hana mpango nao, utasema huyu mwanamke ananipenda? Mtoto wako Waislamu, mtoto wako fulani, Abdullah, niletee jambo fulani, anambia baba nitakuletea, lakini nakupenda. Unamuita, unamwagiza, unafanya chochote, hatii, lakini anakwambia nakupenda. Abadan, sio mapenzi. Ama yule anayemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akajitahidi kufanana naye, huyu ndio mwenye mapenzi ya dhati na ndio mwenye mapenzi ya kweli. Ndio hapa Mwenyezi Mungu akatumia hiyo sigha, sema ewe Muhammad, kuambia watu wako ikiwa kweli wanampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, wakufuate wewe. Wakishakufuata wewe ewe Muhammad, yuhibbukumullah. Angalieni, Mwenyezi Mungu atakupenda. Sharti la kupendwa na Mwenyezi Mungu ni lazima tumfuate mtume kwanza. Ukimfuata mtume, matokeo yake yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu atakupendeni. Na sio kukupenda peke yake. Wallahi, lao kama Mungu atatuambia anatupenda ingetosha. Leo kama Mungu angesema kwamba nitakupendeni au Mwenyezi Mungu atawapenda ingetosha. Lakini angalia Mwenyezi Mungu akaongeza kitu, wayaghfir lakum dhunubakum, yale yote katika madhambi yenu mliokuwa nayo yote Mwenyezi Mungu atayasamehe. Kisha akasema waman yuti Allah wa rasula, akarudia kule, yoyote mwenye kumtii. Hii ni taa Waislamu, yoyote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu, waman yuti Allah, yoyote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu wa rasulahu, na mtume wake, faqad faza fawzan adhim, atakuwa amefaulu kufaulu ambako ni kukubwa. Ilikuwa Mwenyezi Mungu aishie hapo, atakuwa amefaulu. Kwa nini Mwenyezi Mungu kaongeza kufaulu ambako ni kukubwa? Kwa sababu asili ya nyoyo za wanadamu zinahitaji vitu vingi. Hamuoni wafanyabiashara akijenga nyumba anaona, lakini ningejenga nyumba pale palikuwa ni asset kubwa. Akinunua gari akisema hii gari takiwa niongeze VX, V8, Prado, sijui vitu gani. Kwa nini? Kwa sababu nafsi za watu zinatamani vitu vikubwa, na Mwenyezi Mungu akatwambia fauzan adhima, kwa sababu mafanikio yanayopatikana kwa njia ya Allah siku zote hata kama ni madogo ni mafanikio tu. Sawa Waislamu, ni mafanikio tu, lakini mafanikio makubwa. Alafu hapa man yuti llaha wa rasulahu, imetumika neno wa rasulahu. Hili neno wa, atfi ya wa haina taratibu, haina mpangilio kwamba uanze umtii nani alafu malizie nani. Ndio Mungu kaichanganya hapa, ima utaanza kumtii mtume, utaanza kumtii Mwenyezi Mungu, mtume, yote sawa, yote Waislamu sawa, lakini ukimtii mtume umemtii Allah, ukimtii Allah umemtii mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama ukikataa ukapata uvivu, ukaona kama ni mimi nikae na videvu devu, sijui nikae na nini, kama haukupata hasara unaingia katika ukafiri, wal iyadhu billah. Kwa sababu katika mambo ambayo yanayomtoa mtu katika Uislamu ni alistihzau bisunna, ni mtu kuzichezea sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umemuona mtu kaweka mcheche wake, wewe zimekushinda, fanya subra tu, muombe Mungu akupe imani ya kuacha ndevu. Umeona mwenzako labda ana jambo ambalo analifanya limethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, muombe Mungu na wewe uwe kama yeye, kwa sababu ukiwa tofauti na yeye sijui utakuwa umeiga kwa nani.
Kwa hiyo kuna hasara kubwa ndugu zangu katika imani kwa wale watu ambao wasiotaka kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha ndugu zangu katika imani, as-sunna mubayyinatu lilquran, yani sunna ndio iliyokuja kutafsiri maamri na mafunzo yaliyokuja ndani ya Qur'ani. Huwezi kuijua Qur'ani kama huijui sunna, abadan, huwezi. Huwezi kuijua Qur'ani kama hujarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume ndiye aliyekuja kuifafanua, kuiweka wazi, kuisherehesha, kuifundisha kwa vitendo, kwa kauli na kwa kukiri Qur'ani. Tusingeielewa kabisa ndugu zangu. Na ndio maana kwa mfano wale watu wa maulidi wanaofanya maulidi, wale watu wa mazefa, watu tusameane tu. Baada ya hutuba kama kutakuwa na mtu ana maswali tutaweka kipindi inshallah cha maswali. Wameshindwa kuleta kitendo alichokifanya Mtume kwa kufanyia kazi zile aya wanazozitoa kwamba ni dalili za maulidi. Yaani vyovyote tutakavyoleta aya inayothibitisha uhalali wako wewe wa kufanya maulidi, bado utaulizwa Mtume hiyo aya hakuielewa? Alielewa. Hiyo aya imeshuka kwako au kwa Mtume? Imeshuka kwa Mtume. Je, aliifanyia kazi vipi? Hapo ndio penye shida Waislamu. Ili tutekeleze hii maulidi kama tunavyotekeleza swala, tuna swali ya dhuhuri raka 4, tuna swali alasiri raka 4, tuna swali magharibi raka 3. Kwani tumeshindwa kuswali 4? Hatujashindwa, lakini Mtume ndivyo alivyoswali, sio Mungu ndivyo alivyoamrisha Waislamu. Mtume ndivyo alivyoswali. Kisha tunaswali swalatul isha raka 4. Maka tunatoa mifano hii ndio ipo katika matendo yetu kila siku. Alafu mtu analala usingizi, ana relax, anapumzika kabisa. Alfajiri akiamka ana nashat, ana nguvu. Mungu anamwambia swali raka hizi mbili. Zimetajwa wapi kwenye Qur'ani? Zimefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ibada kubwa kama maulidi, Mtume aya hizi zote zimeshuka kwake. Alifanya lini? Wapi? Kwa namna ipi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifanya? Watu wanaanguka kama majumu Waislamu, hamna mwenye kuleta. Yani hiyo ni full stop. Sawa, hizo aya zote, wapi Mtume alifanya maulidi kama hii? Hamna. Kwa nini? Kwa sababu Mtume ndio aliyetafsiri Qur'an. Aya zote zilizoshuka zimeshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume amezifundisha kikamilifu kwa vitendo. Wewe huwezi kuleta lolote ambalo unalitoa mfukoni kwako katika Uislamu, abadan huwezi kuleta, na ukileta utaulizwa umelitoa wapi. Na ndio maana Muislamu unapotaka kufanya jambo lolote la ibada, unataka kuoa, umepatwa na msiba, unataka sio kufanya nini, unataka kutoa nadhiri, unataka kufanyaje, jambo lolote la ibada lazima upate uhakika na ofa, ruhusa kutoka kwa Mwenyezi Mungu au mtume wake, ili jambo lilifanyika vipi. Huwezi kujua mpaka uulize waliosoma Waislamu. Mungu anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Huwezi kutoa wewe mfukoni ukatengeneza maarifa unayotaka wewe, hili bwana likiwa hivi, mimi naona liwa hivi. Kwani mtume hajaoa? Alioa, hajaozesha mabinti zake? Ameozesha. Masahaba wakati wa mtume hawakuwepo, hawakuoa, walioa. Hebu jiulize swali, hivi wale walioa vipi? Ili upate thawabu na ndoa yako iende vizuri, ufanye kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal khairu waislam, wal khairu fi ittibai, khairi ni katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Washarru fi ibtidai, na shari ni katika kuzua. Angalieni haya mambo ya uzushi yanavyoathiri watu katika utekelezaji. Mtu anafia hapa kwao Dar es Salaam, yatafutwa gari kodishwe, maiti isafirishwe, ipelekwe mpaka Dar es Salaam, gharama na kila kitu. Badala yake mpaka na warithi wanakosa shati ambalo wangerithi. Ndugu wa maiti wanabaki na madeni, inabaki ni michango. Sasa wewe unatoa 50,000, wewe unatoa 100,000. Yahe, watu Lushoto, ardhi inakubali kuzikwa mtu. Zote hizi ni katika hasara ambazo tumekeuka sheria na mafunzo, matokeo yake zinatugharimu. Nyewe ni mashahidi wa Uislamu. Kila mmoja hapa amepatwa na msiba, akaziona zile dharuba za kutoa mwili Dar es Salaam kuzipeleka kuleta Lushoto, na kati makaburi hapo huko. Msiba ndio ni msiba, mtu ndio ashakwenda tayari. Na katika suna yule mtu atakiwa awahishwe yale mema aliyoyafanya aende kuyapata, yale maovu aliyofanya aende kuyapata. Mamtoa Dar es Salaam anakuja Lushoto. Na kuna mengine yanafuata mila ambazo ndani yake kuna shirki. Sisi ukoo wetu hauzikwi porini. Haya, ukizikwa kwenu ndio aingia peponi.
Hakuna. Waislamu, hii ni dini. Yaani mtu anapopatwa msiba tayari dini inatakiwa ifanye kazi. Mtu anapopata harusi dini inatakiwa ifanye kazi. Unataka kufanya kitu chochote nyumbani kwako cha dini, cha dini Waislamu, dini inatakiwa ndio itawale. Tukiifuata dini tutasalimika Waislamu, lakini tukitaka dini tufuate nyuma tunaangamia. Lazima tuangamie, lazima. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, sunna ndiyo iliyokuja kubainisha Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa anzalna ilaika dhikra, ewe Muhammad tumekuteremshia Qur'ani litubayina linnas, ili wabainishie watu manuzila ilaihim, yale ambayo walioteremshiwa. Mwenye jukumu na mamlaka ya kuwabainishia watu ni Mtume alayhi salatu wassalam. Na ndio maana katika Hijjatul Wadaa Mwenyezi Mungu anatoa tazkia kwa ummati Muhammad kwamba dini yetu imesalimika, imekamilika, pale aliposema Mwenyezi Mungu al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Aya hii itasoma mpaka siku ya Kiyama, na anapata hasara yule ambaye atakayechukua hii aya akaiweka mfukoni akaifuata akili yake. Mungu anasema leo nimetimiza dini yenu, nimeitimiza. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema zangu nimekutimizieni nyote, mambo safi. Wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhika kwamba Uislamu ndio dini ya kweli, ndio dini ya haki, ndio dini ya sawasawa. Ukifanya mambo ndani ya dini yasiyokuwa dini unaangamia, na unamtuhumu Mtume kwamba kuna baadhi ya mambo aliyaweka mfukoni. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ewe Muhammad, tumekuteremshia Qur'ani ili uwabainishie watu. Qur'ani ndio maisha yetu, na Mtume swalla sallam ndio kiongozi. Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Mtume amekuwa ni kiigizo chema kwa watu gani? Liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathiran. Wanaomfanya Mtume kuwa ni kiigizo ni wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu kwanza, alafu wanaiamini siku ya Kiyama na wanamtaja Mwenyezi Mungu sana. Ukitaka kufanya jambo, mtu huyu anamwangalia Mtume alikuwaje, Mtume alifanyaje. Waislamu, maisha yenyewe ndio haya. Maisha ni mafupi sana Waislamu. Ukikusanya fitna zilizomo, kisha ukakusanya na matatizo, ukirudi kuangalia nataij, istintaji yako, unakuta dini iko magharibi na sisi tuko mashariki. Nenda tu pale sokoni pale, mbona mtu anauza duka ni Muislamu, muulize taratibu za masala ya kibiashara katika sheria ya Uislamu, hajui. Vikiletwa vitu vya madili, yeye ndio wa kwanza kununua. Vitu vya wizi, yeye ndio wa kwanza kununua. Hajui hata sheria ya biashara, hajui. Yuko salama? Hamna. Itangazo jambo la Uislamu, watu wajitolee kadha kadha kadha. Mtu wa kwanza kutoa tuma kwa mashehe, wale mashehe wanaiba, ni Muislamu ambaye anaiswali. Sawa Waislamu. Lakini ikitajwa mechi ya Yanga na Simba na nini, yeye ndio wa kwanza kutoa milioni 20, 30, 40, mdau. Dini iko mashariki na sisi tuko magharibi Waislamu, na hii hatuko salama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atunusuru. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa an sa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika khutba ya kwanza tumeeleza nini maana ya sunna, tukaeleza nini ngazi za sunna, kisha tukazungumza kwamba sunna ndiyo iliyokuja kubainisha Qur'an. Khutba ya pili, yule asiyefuata sunna ana hasara gani? Hasara ya kwanza, ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu anampa fitna. Hasara ya kwanza, Mwenyezi Mungu anampa fitna yoyote ambaye hayuko tayari kufuata mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anampa fitna, anamfitinisha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, watahadhari, wawe na tahadhari wale ambao wanaokhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, an tusibahum fitna, kwamba itawapata fitna, au yusibahum adhabun alim, na itawapata adhabu kali. Haya ni mambo mawili ambayo yanamkabili mtu asiyetaka kufuata sunna. Kila anapolinganiwa, shekhe, rudi kwenye mwongozo wa Mtume, bado bana. Mwanamke analinganiwa, vaa hijabu, hayo maguoguo yenu mimi siwezi kuyavaa, au mimi bado. Unapoacha kuifuata sunna, kuna mambo mawili yanakushika kuoni. Jambo la kwanza, unapatwa na fitna, na jambo la pili, ukifa unaingia katika adhabu kali. Wanachuoni wengi wamesema fitna iliyokusudiwa katika hii aya ni ukafiri, kwamba unapoacha kuifuata sunna unatoka katika Uislamu. Subhanallah. Ukisoma vitabu vinavyozungumzia masala ya nawaqidhul islami, vitenguzi vya Uislamu, unakuta ni mtu kuitelekeza, kuiacha sunna, hata kwa kufanya istihzai kwa tamko moja. Angalieni wale masahaba walikuwa wanazungumza wenyewe, wanafiki wanasema, mimi sijawahi kuona watu kama masahaba wa Mtume wanakula wale, wanakula sana. Muone hilo neno, masahaba wa Mtume wale wanakula sana. Aya ikashuka kuwazungumzia kwamba la ta'tadhiru, msitoe udhuru, qad kafartum ba'da imanikum, mmekufuru baada ya kuwa mlikuwa ni waumini. So, walisema wale masahaba wa Mtume wanakula sana, hilo neno tu likawatoa katika Uislamu. Sisi tukoje Waislamu? Waislamu, unamlingania dada yako kuvaa hijab, anakwambia wale wanaovaa hijab ndio malaya wale, yani yale maguo wanajificha kwenye zile nguo. Anayesema maneno kama haya anatoka katika Uislamu, anakufuru. Ndio fitna namba moja. Mtu anasema mimi kikombe alichonywea mtu mwenye ndevu mimi siwezi kunywa mle. Unatoka katika Uislamu. Unapomwona mtu kavaa stara, mwanamke kavaa stara, ukachukia ile stara, unatoka katika Uislamu. Kama kinani kwenye dini Uislamu? Haya tunazungumza maandiko. Mtu anatoka kwenye Uislamu kufanya istihzai kwenye jambo la Uislamu lolote alilofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa fitna ya kwanza wanachuoni wanasema ni mtu anapatwa na ukafiri, mtu anatoka katika Uislamu. Anasema Imam Ibn Kathir na Imam Tabari kwamba fitna hapa Mwenyezi Mungu anagonga muhuri kwenye moyo wake, hawezi kuamini tena. Yani kila kinachofanywa na mwenzake, anaona wenzake wanaswali, wenzake wanajitahidi katika ibada, yeye hayupo, hana time kabisa. Tena anasema mashehe hawa watakuwa kuni zetu. Katika aya Mwenyezi Mungu anasema au adhabun alim. Hii au hapa ni afi. Anapata fitna na akifa anaingia katika adhabu kali. Ukisoma kauli za Ibn Kathir, za Al-Imam Ibn Uthaymeen na Sheikh bin Baz rahimahullah, wanasema hii adhabu inaweza, mtu anaweza kaipata akiwa hapa hapa duniani, ikiwa mambo yake kutoka kwenda sawa, familia yake kutoka kuwa katika dini. Kuna mabinti watatu, wanne, watano, wote wanapigwa pigwa mimba tu. Kuna vijana kila siku ni kesi, mara kijana wako kawa wateja, mara kijana wako kawa muhuni, mara kachoma tairi, mara kafanya, kila siku ni kesi. Na una watoto ambao hawana manufaa na wewe. Hii nayo ndugu zangu katika imani ni adhabu, na hii ndio adhabu mbaya. Leo tuna wazee wetu wako milimani huko wanakula muhogo tu na maji, wana watoto wako mjini wanatanua tu. Leo yuko kwenye VX, leo yuko kwenye V8. Mzazi yuko huko polini. Hii ni fitna kubwa sana Waislamu. Sasa tujitahadhari na kuacha sunna. Ukiacha sunna unapatwa na fitna. Mungu anapiga muhuri moyo wako, hunyoki tena Waislamu. Na ukifa unaenda kuingia katika jahannam kwa kuiacha sunna. Hii ni madhara namba moja Waislamu. Na jambo lingine ndugu zangu katika imani, nafyul imani liman khalafa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam.
Mtu anakosa imani. Ukimkhalifu mtume, imani inaondoka katika moyo wako. Imani inaondoka katika moyo wako ukimkhalifu mtume. Na ukikosa imani, wewe unaenda kama vile ni bua tu, unakuwa kama pamba inayopeperuka tu, huwezi kufanya chochote Waislamu kikakubalika. Kwa nini mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ma kana limu'minin, haikuwa kwa muumini mwanaume wala mu'mina wala muumini mwanamke, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, Mwenyezi Mungu anapohukumu jambo na mtume wake, an yakuna lahumul khiyar, wakawa na khiyari, tukipenda tunafuata, tusipopenda tufuate. Hamna muumini wa hivyo, hamna. Hasa tuko wangapi kwenye jamii? Aya inakataa, huyu sio muumini, huyu sio muumini. Mungu anaposema jambo na mtume akasema jambo, mimi na wewe tukawa na khiari ya kufuata, nikipenda nafuata, nisipopenda sifuati. Tena mwingine unaenda kumfanyia dawa, unamlingania dada, dada, basi tayari upate heshima, vana wewe ukiona kama unadhulumiwa. Wewe sio muumini wa Islamu. Mungu na mtume anapohukumu jambo, wewe huna khiari. Siku moja mtume alikuwa anazungumza msikitini, alafu akaja mtu akamwambia kaeni chini. Kuna bwana alikuwa anapita njiani, akaisikia kauli ya mtume, alafu hajamuona yule bwana, yani yule mtu wa nje hajamuona mtume, hajui anamwambia nani. Akahisi kwamba ile kaeni chini, na yeye kaambiwa, akakaa chini nje ya Waislamu, nje akakaa chini. Mtume akazungumza hivyo, maweza akatoka, ameona jamaa amekaa. Wewe una nini? Mimi nimekaa. Vipi? Nimekusikia msikitini unasema tukae chini, na mimi nikakaa. Mtume swalla salam akasema zadaka Allahu hirsan, Mwenyezi Mungu akuongezee bidii na juhudi. Angalieni maswahaba walikuwa wanamfuata mtume kiasi gani. Ukisoma visa vya maswahaba katika kumfuata mtume utashangaa, utaona maajabu Waislamu. Tuko wapi sisi na mtume sallallahu alaihi wasallam? Inafikia kipindi wanakuja watu wanamtukana mtume wazi wazi kabisa, alafu wako salama. Wanakuja watu wanamtukana, wanatukana familia ya mtume, Aisha ni mzinifu, Hafsa ni mzinifu, Abubakar laanatullah alayhi. Watu wako salama na wamepokelewa. Kwa kuna bwana mmoja anaitwa Tito, kipindi cha nyuma kama miezi sijui mingapi, naona mwaka umepita, alikuja akawa anafanya mambo yake, azungumza kwamba ukiwa na mfanyakazi unaweza ukafanya naye mapenzi, ukiingia kanisani unaweza ukaingia na pombe. Nadhani jambo liko wazi, watu wote wamelisikia, wale ambao wanafuatilia. Yuko wapi? Yuko ndani, kama katolewa labda katolewa mwezi huu. Mara ya mwisho anaulizwa na yule kamanda wa Dodoma, unakiri kwamba ulikosea? Ambaye yameandikwa kwenye vitabu. Akarudishwa ndani. Ndugu zangu katika imani, ya akhi, sio Uislamu ndugu zangu, wallahi sio Uislamu. Sunna za mtume zinakufa, watu hawako tayari kufuata dini. Na kila siku watu tunazika, kila siku tunazika. Ukifa katika haya mazingira unakufaje? Au tunasubiria ule mwito ule watu wanavyosomewa kitabu wakishazikwa, fulani bin fulani anaitwa mtu yuko kaburini, ndio tayari shaingia kaburini, fulani bin fulani. Kumbuka ahadi ya Mwenyezi Mungu aliyokuahidi kwamba kifo ni kweli, ndio shazikwa hapo. Haya, amekusaidia nini kama sio kukusimanga? Hivi mtihani gani huo darasa la 7 uende kumwambia mtoto majibu? Ana mtihani wa mtoto kweli? Kumbuka ile ahadi kwamba kifo ni kweli. Baina ya huyu anayezungumza na aliyekufa, nani akakiona kifo? Nani kakutana na kifo? Anayetakiwa kumwambia mwenzake nani? Yule aliyekufa. Na atakuwa jamani, nyie mlibaki, mimi ndo tayari. Sisi ndo tuko. Kumbuka ahadi ya Mungu, kifo ni kweli. Watu washakufa ndo wanakumbushana. Tukumbushane tukiwa hai Waislamu. Kisha anaulizwa kwamba kifo ni kweli, maswali ya Munkari wa Nakiri ni kweli. Sasa hivi wanakuja malaika wawili, sikiliza ujanja huo. Wanakuja malaika wawili, malaika wawili waliowakilishwa na Mwenyezi Mungu waje kukuuliza maswali. Wasikuogopeshe hao, hao ni viumbe kama viumbe wengine tu. Ndugu yangu katika imani, ya akhi, wallahi hao ni viumbe tu kama viumbe wengine. Tena bana, wala usiogope. Wakikuuliza Mungu wako nani, sema Rabbi Allah. Kirahisi hivyo tu. Unaenda kujibu hivyo.
Anakuuliza mtume wako nani? Aulizwa mtume baada ya Mungu. Mtume wako nani? Waambie mtume wangu Muhammad. Ndugu zako nani? Waambie ndugu zangu Waislamu. Afundishwa majibu jamaa, ashashikwa koa hapa, yuko kaburini, afundishwa majibu pale. Hata kama ningekuwa nasikia yale maneno wala singeweza kusema mbele ya malaika. Huu ni uongo Waislamu, uongo wa wazi kabisa. Kwanza vitu hivyo havipo. Hivyo kufundishana kwenye makaburi havipo. Vilivyokuwepo ni kufundishana tukiwa wazima, tuambizane za usoni kama hivi. Watu wamfuate mtume jamani, watu wafuate dini. Tuzibadilishe familia zetu ziwe katika mifumo ya dini. Waislamu, kuna watu wanakufa wanakwenda makaburini na mizigo ya familia zao. Huendi peke yako bwana. Kama ulilea wake zako vibaya, unakufa unakwenda na mzigo wa wake zako. Ukilea watoto wako vibaya, unakufa unaenda mzigo wa watoto wako. Unaoishi nao ukiwalea vibaya, unaenda msikitini peke yako na watu wamelala. Wewe ndio utakayeulizwa siku ya Kiyama kwanza, kisha wao. Mtume anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya, nyote ni wachunga, mtaulizwa kwa vile mlivyovichunga. Tuambizane hapa. Kila mambo ya makona makona hatutusaidia kitu kabisa. Tunakwenda kufa, mizigo yetu hatuiwezi na mizigo ya waliobaki pia hatuiwezi. Fitna nyingine ndugu zangu katika imani, tumejifunza hapa, imani inaondoka, unakuwa huna imani. Jambo lingine ndugu zangu na la mwisho ni majuto ambayo watu watajuta siku ya Kiyama. Hasara ni nyingi, madhara ni mengi, lakini watu watajuta siku ya Kiyama na kusema lau ningemtii Mwenyezi Mungu na nikamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuona adhabu, watu wanaingizwa motoni, watu heka heka za siku ya Kiyama, atawaona marafiki zake wote waliomdanganya. Usiwasikilize wale mawahabi wale mawahabi, lakini Qur'ani ile wanayo mle msikitini. Hii Qur'ani, hii Riyadhus Salihina, aliyetunga Riyadhus Salihina ni mwanafunzi mkubwa wa Imam Shafi, na wewe sisi Sunni Shafi. Basi msome vitabu vya Imam Shafi, basi msome vitabu vya wanafunzi wa Imam Shafi. Watu watajuta siku ya Kiyama, leo mimi nisingemtii fulani, wakati huo too late. Ndugu zangu katika imani, tunataka tujute siku ya Kiyama. Baada ya muda tayari umeisha, hamna, huwezi kutubia, huwezi kufanya mema, huwezi hata uwe na mali za kiasi gani, huwezi kuzitoa. Ndio unataka utubie, unataka kurudi kwa Allah kwa wakati huo hamna, haitakusaidia tena Waislamu. Kisha jambo la mwisho katika hasara zinazowapata watu wasiofuata sunna ni kutoka kusamehewa madhambi. Ukiacha kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ni katika watu ambao watakaocharazwa bakora siku ya Kiyama na malaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapofufuliwa, imekuja katika hadithi sahihi imepokelewa na Imam Bukhari kwamba watu wataelekea kwenye haudh. Haudh ni birika la maji mazuri matamu ambayo atakunywa Mtume na wale waliomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wanakwenda, watakuja malaika na bakora, wataanza kuwachapa watu bakora. Mtume hajui hili na hili, atageuka kuona watu na bakora zinarindima, wanafukuzwa. Mtume atasema ummati ummati, jamani malaika hawa ni umma wangu, msiwapige, hawa ni umma wangu. Malaika watawaambia sisi hatufanyi isipokuwa kile tulichoamrishwa na Allah. Mungu anatuamrisha kwamba hawa tunawacharaza sio katika umma wako. Watamwambia ya Muhammad, anta la tadri madha ahdathu ba'daka, wewe hujui walizua nini baada ya wewe kufa. Leo hii mtume akija kaona dini aliyoiacha atashangaa. Ndugu zangu katika imani, angalieni jamii ilivyo. Misikiti imepwaya msikitini, alfajiri watu hawaswali. Lakini mtu aajiriwe Tanga mjini, aajiriwe kazi Tanga mjini, aambiwe utakaa Lushoto, basi anaweza kanunua mpaka helikopta awai kazini. Wakati nakuja, nimekuja baada ya salatul fajr, nilivyopanda gari basi wanafunzi walikuwa wanajaa, wanashushwa, wengine wanajaa. Mwanafunzi mtoto wako unamwamsha mapema aende shule, lakini humwamshi aanze kuswali salatul fajr. Haya sisi ni mashahidi katika nafsi zetu, tunaona Kwenye school uko serious kabisa. Hey, huendi shule, unaona, hebu amka. Unamwamsha mtoto wako mara ya kwanza, mara ya pili, amka uende shule mama. Hey, maisha magumu haya, utakuja kutusaidia baadaye. Unamwamsha tena, humwambii aamke aanze kuswali salatul fajr. Wazee wetu mnaona wanavyokwenda mashambani mapema, swala swala, tena wenyewe wanasema swala swala, yuko shamba, hakuamka kaanza kuswali salatul fajr. Ya akhi Waislamu, tumepoteza swala, tumepoteza swala. Na jambo la swala limekuja ni amri. Mtume Mwenyezi Mungu anamwambia wa'mur ahlaka biswala wastabir alaiha, ewe Muhammad, waamrishe watu wako kuswali. Na hii ni amri ya Mtume na kwa mimi na wewe wenye familia. Kwa hiyo tujitahidi hizi hasara zitupate tukiwa hai, tuzipige vita hizi hasara, tuzikimbie tukiwa hai. Umri wako uliopewa ni mdogo sana. Siku ukifa utaulizwa ulikaa duniani siku ngapi? Utasema usiku, kama usiku na mchana tu, au usiku au mchana hivi. Leo angalia, wewe ni mtu mzima kabisa, mtu mzima kabisa. Ukikumbuka ulivyokuwa mpaka leo unaona kama ni jana na leo. Kumbuka tu matukio yako uliyofanya wakati unakuwa, wakati unasoma, wakati unafanya hivi, wakati unafanya hiki, ni kama jana na leo. Leo nimeonana na mzee wangu kipenzi, shekhe wangu hapa, tulikuwa naye Mombasa tunasoma, lakini tumeonana kama vile tuliachana jana. Wewe unasubiri nini kutubia? Siku zinakwenda Waislamu. Juzi tulikuwa na Ramadhani, leo iko wapi? Haipo tena. Tubia ndugu zangu katika imani, rejea kwa Allah, shikamana na sunna. Huu ndio uokozi wako na ndio ukombozi wako. Siku ya Kiyama uende kwa Mwenyezi Mungu ukiwa unatarajia kwamba utalipwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Tunamwomba Allah Tabaraka wa Taala atupe mwisho mwema. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ridha anil khulafa'i al-arba'ati al-kiram وسائل أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل الباطل وارزقنا اجتنابه. اللهم اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. اللهم اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر الله.